Jamani, siku zote raha ya miguu ni kutembea, lakini pia raha ya macho ni kuona, raha ya mikono bana ni kushika maiki kama hivi bana. Utaniuliza niko wapi na nimefikaje fikaje, kwa sababu ukigeuka huku nyuma unaona kuna milima milima rangi fulani hivi amazing ya kijani. Alafu sasa mimi hapa nimevaa miwani. Wengi wanaitwa mawani, wengine miwani. Kiswahili kina maneno mengi kama nini. So by the way, nikupe mchongo kamili kabisa kilichonileta huku. Niko wapi? Niko mkoa wa Geita. Yes, from Rock City Mwanza, Tanzania, Sengerema, Ngoko TV. Miguu yetu pamoja na director Rhino mpaka Geita. Kunani bwana, kuna maninja asikwambie mtu. So by the way, na nikupe taarifa tu ya kwamba tuna Iga Award 2022 ambapo zitafanyika tarehe 25 ukumbi wa Maengela pale. Tiketi shilingi 10,000 kwa shilingi 20,000 VIP. So unapata na kinywaji chako baridi namna hiyo. So fanya mchakato mchakato kuanza kujiandaa pale siku ya Christmas, basi tunahakikisha tunaburudika na nikiwa pale kwenye mic natamani kujua hizi tuzo na atakayechukua. Kuna kipengele cha msanii bora wa mwaka wa kike, wa kiume, lakini kuna mpiga picha bora wa wilaya Sengerema, lakini pia kuna wafanyakazi bora, kuna tuzo kwa ajili ya MMC watangazaji, Yaani vitu vipo vingi vingi. So yani mimi hapa natamani, so naamini ya kwamba kuna watu ambao wanagombania hizi tunzo nominates, ambao wao wanakutumia message bwana, hebu mchague fulani, mchague fulani. Mimi nachotamani tu kuona hiyo siku ni nani ambaye anafanya vizuri. So niko wilaya Geita, eti wilaya Geita, unajua bwana, nilikuwa najua niko Sengerema. Bana miaisho tunakuzingua. So niko mkoa wa Geita, tuweze kupiga story na wana wangu wa nguvu ambao ninawakubali. Nipo na Simba jike hatari. Mwingine anataka kumjua ni nani? Nitakwambia baadaye, so kaa hapo hapo. Nakupenda sana, naitwa Locks. Ingia on my Instagram, andika Locks 255_LOCK, andika Ngoko TV YouTube, so utatupata na kila kitu kitakwenda sawa. Nakupenda sana, thank you so much my director. Mwah. Okay bwana, nilikwambia kwamba nipo mkoa wa Geita. Kuna mshikaji wangu mmoja mkubwa anaitwa Bonizo, bonge la MC. Bana, huku ninaona kuna wale nani wanaitwa, sio bwana afya, samahani jamani, msije mkanihukumu jamani, wale ndege wale. Kuna ndege huku, cheki nikiangalia ni mazingira safi kabisa. Na bana, hii ndio Tanzania yetu. Sasa Tanzania tunaenda wapi? Kuna milima nini hapa, kuna wana. Geita moja hiyo bwana. So tuko na Ngoko TV by the way. Nishasema jina lako, nishalisema, nimelisema sasa. But huyu ni MC mmoja hatari. Alafu sasa anajua kucheza na keyboard eh?
Yeah, kila.
Ehe, picha ni yeye. Of course, so mpaka nikasema no, sasa huyu pacha yangu sijui ni pacha, wewe nani pele MC. Mambo.
Bwana poa sana.
Uko shwari?
Niko poa.
Unajua mimi nilikusema, lakini huenda nimekusema, hebu nawe ujiseme, uambie bwana sasa hivi unaitwa nani. Lakini pia nashukuru pia kwa kutukaribisha vizuri kwenye mkoa wa Geita by the Ngoko TV. So shout out nyingi sana, kwanza umependeza, naona vitu, naona Geita inaangarisha bana.
Madini.
Piga kitu unajua mambo kama haya. Hebu tuambie unaitwa nani? Mimi najua nishakusema. Ara ara ara. Si ndio eh? Sasa nataka watu waweze kufahamu unaitwa nani, nini unafanya fanya nini nini nini. Mimi nishamsema lakini natamani pia ajiseme. Unajua na kukusemea na kujisema, si ndio? Okay, karibu.
Okay, mi kwa majina naitwa Bonizo Mapicha. Yes, mimi natokea hapa hapa pande za Geita, ama director ama DOP. Bonizo Mapicha pia ni msanii, Bonizo pia Mapicha ni MC na mambo mengi, pia ni comedian, kwa na fani nyingi ambazo Mungu kanipa.
Do, natamani uniimbe wimbo mmoja kola kola. No, natamani wimbo Embe dodo, embe dodo. Naomba nikuomba collab afu video. Hebu ngoja tutafikiria fikiria. Hebu niambie, hebu natamani uniimbie kidogo, lakini pia mtazamaji anayekusikiliza kwa sasa hivi na kukutazama asikie bwana Bonizo Mapicha. Mapicha yote makali kwa Bonizo, sio eh?
Hebu tupe kionjo kidogo ili niweze kupata test ya wasanii kutoka mkoa wa Geita.
Okay, ngoja niwachanie tu kidogo kwa sababu pia ni lapa, ngoja niwachanie kidogo.
Angalau sije kanichana sasa.
Yeah, haina shida. Kila kiwanja wajanja wana smile mkwanja, okay. MC kwa mziki mimi nashika mkwanja na pamoja sela mimi sela navuta hela na kalisha depo special dio ndo video mashabiki na marafiki na zia one liza stick wanafiki na zia album fake kiletewa alabi azilipi kama jani kila pred number fenshai piga sign, yani mtani kwetu ni karibu na polisi, ukinikuta niko bata bwana kidimbwi na liti.
Hatari. Bana. Hebu bosi, nilikuwa ninaomba mwakani pia hebu hizi tuzo zije huku. Unajua kuna watu noma. Okay, so hebu kwenye harakati zako hizi ambazo unazokuwa unazifanya kwenye habari za mziki, ukija katika swala la tuzo za Eagle Awards 2022 kuna vitu mbalimbali, kuna kategori za uimbaji, kuna mpiga picha bora. Sasa ngoja kwanza nikuulize hapa, mpiga picha bora, kuna msanii bora. Sasa katika hizi categories hivi, kama wewe ungeweza labda kutamani wewe ungeenda kugombania tuzo ipi, uwe nominate kwenye tuzo ipi kati ya hizo, yani hapo unajua kwamba ili eneo mimi nikiweka jina langu ingekuwa hapa, wewe ungeweka sehemu gani?
Bwana, kama mimi kwanza niseme sehemu zote na deserve, kwa sababu mimi nafanya vitu vingi, alafu mziki unajua upo damuni, picha iko damuni, kwa sababu ni kazi yangu pia naifanya. Mimi ningekaa kwenye category kama hizo hakuna mtu angenitoa. Sehemu zote na deserve kufiti. Yeah.
Kwa hiyo kama tuzo ungechukua hii, ungechukua hii, ungechukua hii, kwa nini ungegombea tuzo zote?
Zote nachukua, mimi napiga tuzo zote.
Ah, wewe bana usinitishe.
Zote ningebeba.
I say ni hatari sana. So wewe unazungumzaje hizi tuzo kwa wilaya Sengerema? Nadhani ni kwa mara ya pili tushazoea kuna matuzo makubwa, kuna BAT, kuna matuzo ya Afrima, kuna tuzo ziko nyingi zinatolewa, lakini pia nadhani kwa mwaka huu Tanzania kuna tuzo ambazo nadhani pia zimeandaliwa. Mfano kuna mume wa Jacqueline Wolper alichukua bwana tuzo. Akasema bana, mi baby yangu naogopa sasa hivi na akasema kwamba atamruhusu atakurudi saa 9 za usiku, kisa tu amebeba tuzo. Unajua tuzo tamu. So wewe kama unaliongeleaje, lakini pia unalizungumziaje kwa habari ya wasanii ambao wao wameweza kujifanyia mambo yao, lakini mwisho wa siku then hivyo 22, 25 pale tunaamini kwamba tunakamilisha. Wewe kama unaweza kuliongelea vipi?
Mimi niseme tu kitu kimoja. Unajua kitu kama tuzo kwanza ni heshima kwa msanii. Tukizungumzia tuzo kama tuzo, tuzo inampa heshima msanii kuonekana ye ni nani na amefanya nini. Unajua tunatamani siku zote kwamba unapofanya kitu uonekane kwa jamii umefanya nini. Ile ni heshima kubwa tunaoizungumzia tuzo. Ndio maana mimi napenda sana si mikoani, unajua da wengi sana wanafanya hizo issue za tuzo, lakini mikoani kwetu kidogo imekuwa imepoa sana. Nashukuru Sengerema wameliona hilo, ndio maana wamelifanya mara ya pili sasa. Lakini napenda sana sehemu nyingine pia wajifunze kutokea Sengerema kwamba tuzo ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho watu wanabidi waige wakifanye, kwa sababu wasanii wanafanya vitu vyao vikubwa na wanahitaji kuonekana kwamba walifanya nini na wapi wamefikia. Kwa hiyo tuzo ni heshima fulani ambayo msanii anatakiwa apewe, ni kitu kizuri sana.
Ndio hatari bana. Sikwambie mtu maneno mazuri matamu kama haya. Sasa mimi naongea nini hapa sasa jamani? Mimi sina mengi sana kuongea, na kuna jambo jingine ambalo naweza nikakuuliza, labda unafikiria labda ni kitu gani ambacho kinawakwamisha wengi? Najua kuna wapiga picha hapo wengi, kuna wengine wapo wanagombania tuzo, kuna wengine na mashabiki, kuna wapo wapiga picha ambao wana mashabiki lakini picha zao sio quality nzuri sana, lakini kuna wapo ambao hana mashabiki lakini wanafanya kazi nzuri sana, hata wasanii pia. So wewe kama wewe unajua kuna judgment zinakuwa zinatuangalia na kututazama. So wewe kama katika ile cabinet wewe unawashauri nini? Katika kuangalia mwingine anaweza kaa na kura nyingi sana, alafu sasa picha zake ni za kawaida. Kuna ma MC pia wanaweza kaa na mashabiki wengi sana, lakini ukija kuangalia kwa upande huo huku inakuwa ni changamoto. Vipi wewe kwako unasemaje kwenye crew ya majudges?
Okay, mimi naongea kitu kimoja ambacho hiki watu wanabidi wakitazame sana. Unajua kuna muda tunabidi tufanye kazi ziongee, sio watu tu waongee, kwa sababu kila mtu ana mdomo, anaweza akaongea chochote anachokitaka. So kuna muda turuhusu tu kazi zenyewe ziongee. Kazi ikiwekwa tuangalie ubora wa kazi na quality ya kazi. Ikionekana kazi ndio ijaji. Yaani kuna muda sio mashabiki tu wajaji.
Tuweke kitu mezani alafu tukione kweli kina uzuri. Watu wapo wengi sana, mtu anaweza akasema ni ndugu yangu, mtu akisema aite ukoo wake mzima umshabikie, inawezekana pia. Kwa kuna muda tuweke kazi mezani, kazi iongee kweli. Kama kazi ni nzuri, mtu anastahili apewe, lakini tukisema tu turuhusu mashabiki ndo waseme, kuna muda mwingine tutamnyima mtu mwenye fursa ambaye anafanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hicho watu wanabidi waangalie sana. Yes.
Jamani, hivyo tu tukapendekeza Chief Judge. Wewe mimi sije nikapigwa marungu bana. Nimetoka kuongea na boss wangu, mtu anayepiga picha hapa Geita. Ala, hapana chezea. Ameniimbia, amerap. So kila kitu nadhani kimekwenda vizuri. Sasa hapa kwa pembeni kuna miwani nyenzangu. Ngoja nisogee kwa pembeni. Amenisurprise by the way, Simba Jike. So anaitwa Simba Jike, amenisurprise na sijajua kwanza kwa nini umejiita Simba Jike. Yaani wakati najua ni mshikaji wangu, lakini kila siku nikilala nikiamka, why you call that name? Why?
Ya, mimi kwa majina naitwa Rock G, lakini aka Simba Jike. Ni Simba Jike ni kwa sababu najiamini kupita kiasi, alafu nafanya mimi kama mimi, au sio? Simtegemei mtu wala nini. Kwenye game la muziki nafanya mimi kama mimi. Kwa hiyo nikajiamua, yani nikasema kwamba niitwe Simba Jike, na pia washabiki pia walipenda kitu kama hicho, kwamba wewe kutokana na kwamba yani harakati zako unazozifanya kwenye muziki, hebu jiite Simba Jike. Maana yake kuna simba mwingine yuko huko mtaa wa mbele, unamuelewa eh? Akasema sasa wewe harakati zako hazina tofauti na simba yule aliyoko mbele yule. Yeah.
Hii ni hatari. Sasa unajua kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nawaza. Kwanza hongereni kwa sababu mnafanya kazi kubwa, lakini pia nimefurahi ile combination ambayo mnakuwa mnaifanya kwa pamoja, kwamba wanapiga picha the same, yani kwamba nikikuona wewe nimemwona RP. Okay, sawa. So nilikuwa natamani kufahamu kwa habari ya kuna nominated za tunzo kwa watoto wa kike. Yes, katika zile kupitia mimi kwangu niliona walioshiriki ni wasichana ni wachache sana. So wewe kama wewe unaona kwamba kuna shida gani au changamoto gani ambayo inawakumba watoto wengi wa kike? Mfano, tolee mfano kabla sija, unajua swali utalijibu. Kuna kina Queen Darleen walioolewa bana, tukaona vitu haviendi. Sasa hivi kuna mwingine naye Nandy naye afadhali kidogo ameolewa na Nandy na Billnass, labda tutegemee labda atafanya vizuri. Lakini wewe unaweza kuona kwamba ni changamoto gani, lakini pia wewe kama wewe ujizungumzie kwa habari changamoto inayokuwa inakuta kama mwanamke, alafu unaimba, alafu kwanza una sauti ya kurap na unafanya vitu vingi. So wewe kama ina kwako wewe unaionaje?
Ya, mi nadhani unajua bwana, mziki kuna changamoto, au sio? Halafu ukiangalia watoto wa kike wengi hawajisimamii, unaona? Ndio maana unakuta mambo yao wanapokosa wale wasimamizi, yani kazi zao haziwezi kafika mbele kwa sababu wanapenda sana tegemezi, unaona? Ndio maana mimi namkubali sana sister moja alikuwa anaitwa Red JD, hakupenda sana kuwa tegemezi, aliamua asimame yeye kama yeye. Lakini ukiangalia wasichana walio wengi ambao wanakuwa tegemezi, hata mziki wao jinsi walivyoanza kuna tegemezi, yani watu ambao wameegemea, yani wameegemea kwa watu fulani, mziki wao uwezo ukafika sehemu yoyote. Mimi nadhani kwa watoto wa kike ni kwamba wapambane, yani kwanza jitegemee wewe kama wewe, yani wewe mwanaharakati, alafu jikubali na unachokifanya, kwa sababu tukiangalia hata kwa halisia tu, yani mambo yanafanyika kwa watoto wa kike. Mtoto wa kike unajua hata katika jamii, yani ni mtu ambao yani apewi kipaumbele, alafu ni mtu ambao kila siku yani anavunjwa moyo. Hutaki kufanya hivi, hapa ni mwiko, hapo nitakuwa mtoto wa kiume, unataka hapana, mtoto wa kike unatakiwa yani unatakiwa yani ujiamini yani. Yani anaweza akasema hivi, lakini after all ukienda usiku kulala, jikumbuka, alafu jiwaze, alafu jiongeze mara 100 kwamba hivi alichoniambia kwamba mtoto wa kike siwezi nikafanya vile au siwezi nikafika pale, hivi ni kweli? Unaona, kwa hiyo utakuwa ujiongeze, ufanye maradufu yake, au sio? Yani ndio unaweza kufika malengo yako. Lakini ukipenda kuegemea au kusupport, kwa sababu kuniambia Nandy alikuwa anasapotiwa, kwa sababu historia yake ukisoma ni mtu ambaye alikuwa anasapotiwa, na ndio maana unakuta bado anapenda kusapotiwa. Ukiangalia nani Queen Darleen. Queen Darleen alikuwa ni mwanamuziki mmoja ambao ni mzuri sana, lakini alivyochukuliwa